Kwa mwaliko liwe nasi hadi tamati. Na hii leo tumekuandalia mada moja murwa sana ambayo inaambatana na masuala ya uchaguzi nchini, haswa tukirejelea tume ya uchaguzi nchini IEBC. Kumekuwa mabadiliko mengi na mengi yamesemwa, lakini mwelekeo ni upi? Tuna wageni studioni ambao watakuwa wakitusaidia kuchanganua hayo kwa kina ili tupate kujua tatizo hili linaweza kutatuliwa namna gani, ama shida ambazo zimekuwa zikikumba tume za uchaguzi nchini zinaweza kutatuliwa kwa njia gani. Kwa hivyo Rashid Abdalla, pengine tu tudokezee kwa kifupi ni masuala gani ambayo tunatarajia katika mazungumzo ya leo.
Naam, shukran sana Daniel Mule. Kwa kweli ukiangalia jopo langu limefika toka tuweze kuangalia mjadala wa hatima ya tume ya IEBC. Tume muhimu sana ambayo imefanya kazi nzuri katika uchaguzi umeweza kukamilika, lakini hali ni tete, maanake makamishna wengi wameweza kuondoka. Je, ipi njia sawa? Mengi nitawapa nafasi wazungumze baada ya muda usio mrefu.
Naam, asante sana Rashid Abdalla. Na pia mtazamaji, mbali na hayo ya mjadala wa siku ambao pia tutakuwa tukikupa wewe fursa kusema nasi hapa, kutoa maoni yako kuhusu mada hiyo, vile vile tutakuwa tukiangazia yanayojiri sasa katika maeneo tofauti, na kwa sasa nawapelekeni moja kwa moja kule Mombasa ambapo kuna kongamano la madaktari ambalo linaendelea kwa sasa, na kama ninavyofahamishwa, wale ambao wanazungumza sasa ni maafisa kutoka tume hiyo ama kutoka hazina ya bima ya afya ya NHIF. Hebu tusikize tu kwa kidogo yanayoendelea.
As critical stakeholders in this health sector. She has then sent someone to represent her, who I'll be introducing. He is a colleague, is Dr. Peter Cherutich. He's the head Directorate of Preventive and Promotive Health at the Ministry of Health. He graduated from the University of Nairobi with an MBChB in 1999. He holds a Master's of Public Health in Epidemiology from the University of Washington and a PhD from the same university in Implementation Science. He's the holder of the Gilbert Omenn Award as well. So he is quite the academic. He's our colleague and is here to represent the CS today. Welcome, Dr. Cherutich.
Thank you. Thank you very much, Jackie. I'm very surprised. I don't know where she pulled out those introduction now, but thank you. It's very kind of you. Dr. Jacqueline Kitulu, the president of KMA, and the rest of your colleagues in KMA, including my good friend, Dr. Kigondu, who was my mono in medical school. And I'm happy for you, brother, that you're now Treasurer General, you know, a position I've never heard of.
Na mtazamaji, tutakuwa tukirejea huko Mombasa baadaye ambapo mwenzangu Peter Mwangangi anafuatilia kongamano hilo la wadau mbalimbali kutoka sekta ya afya nchini, wakiwepo madaktari na wasimamizi wengine katika sekta hiyo ambao wanaendelea kujadiliana kuhusiana na mbinu mwafaka za kuwezesha wananchi kupata huduma za afya. Kumbuka kwamba ni mojawapo wa vigezo vinne ambavyo ameangazia sana Rais Uhuru Kenyatta katika muhula huu wake wa pili, na tutakuwa tukirejea kule tukapata kusikia mengi hapo baadaye kikao hicho kitakapokuwa kikamilika. Lakini hapa studioni, kama nilivyokujuza, ni kwamba hii leo tunaangazia masuala kuhusiana na tume ya uchaguzi nchini IEBC na masuala mengine yote ambayo yanafungamana na masuala ya uchaguzi. Hii ni tume ambayo imekuwa ikielekezewa tuhuma nyingi. Tuna kila mara kunapokuwa joto la kisiasa, wengi huangazia ni makamishna ni kina nani, na kila pande huwa inavutia upande wa kwake na ikiwalaumu kwamba huenda wakapendelea upande wa pili. Je, suluhu iko wapi? Maanake masuala ya uchaguzi hayajaisha hapa nchini, yataendelea. Na siku za hivi majuzi tumeona makamishna watatu wakijiondoa kutoka kwenye tume hiyo. Ni baadhi ya masuala ambayo yanaibua maswali mengi, na naamini kwamba hii leo tutakuwa tukipata baadhi ya majibu kwa maswali hayo kutoka kwako wewe mtazamaji na vile vile kutoka kwa wageni wetu studio. Kwa hivyo tunakuuliza swali ambalo tunakuuliza hii leo, unaweza kusema katika mtandao wetu wa kijamii Twitter, Facebook @RashidAbdalla, @DanMule, @NTVSasa, na tunakuuliza ungependa kuona IEBC ya aina gani? Ndilo swali ambalo tunakuuliza, utupe mtazamo wako kuhusiana na hali hiyo. Ungependa kuona IEBC ya aina gani? Kwa hivyo maswali yako, maoni, mapendekezo kuhusiana na mambo haya basi yaweke katika mitandao yetu, na hapo baadaye nitakuwa nikisoma baadhi pindi Rashid Abdalla anavyoendelea na mjadala wetu wa siku. Na kabla kuanza mjadala, pengine tuanze tu kwa kuangazia baadhi ya maoni kutoka kwa baadhi ya wadau. Na kuna huyu wakili William Cheptumo ambaye alikuwa anatoa mapendekezo kwamba badala ya kuwa na makamishna ambao ni wa kudumu, tuwe na makamishna ambao wanashikilia kazi kwa kandarasi au kwa muda pale ambapo kuna kuwa na haja nyakati za uchaguzi. Hebu tusikie kauli hii na kisha tutakuwa tukipata maoni ya wageni wetu studioni, na Rashid Abdalla atakuwa akiendelea na mjadala wetu.
We need to discuss this issue and perhaps consider a number of issues, including whether we should have these commissioners, full-time, or they should actually serve part-time.
Naam, shukrani sana, umeweza kusikia maoni yake na maoni yao atakuwa anatoa nafasi ya kuweza kuzungumziwa. Kumbuka kwamba nchi ya Kenya kwa mujibu wa katiba yetu ya Kenya, kwa kila baada ya miaka 5 lazima tuweze kuwa na uchaguzi. Uchaguzi ambao unawapa nafasi wa Kenya kuweza kuchagua viongozi wao kuanzia wadhifa ule wa mwakilishi wa wadi, mwakilishi wa wanawake, mbunge, seneta, gavana hadi rais. Lakini imekuwa kama tabia, baada ya miaka 5 historia inajirudia kuanzia kule kwa ECK, IEC na sasa hivi IEBC. Je, tukubali kwamba hatuwezi kuwa na tume itakayofanya kazi bila kuwa na shida siku za usoni? Ni swala ambalo wengi wanajiuliza, lakini kuweza kutotoa taka katika masikio, niko na viongozi ambao wana kila sababu ya kuweza kutoa maoni yao, maana wana ushawishi mkubwa na wanaijali nchi kama vile wewe na mimi tunavyoijali. Wa kwanza kabisa ni spika wa bunge la kaunti ya Nairobi, Beatrice Elachi, karibu sana katika NTVSasa, na pia vile vile Daktari Pamela Odhiambo ambaye ni mwakilishi mwanamke katika kaunti ile ya Migori, karibu sana katika NTVSasa. Alafu Sheila Maonga ambaye pia vile vile ni katibu mkuu katika kile chama cha wale wa Kenya ambao wanaishi kule ughaibuni, karibu sana katika NTVSasa. Alafu mwingine ni mmoja ambaye anaamini kwamba masuala ya uongozi, mfumo wa uongozi ambao tuko nao haufai. Ameweza kuzungumza kwa mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu. Amesema kama ingekuwa ni uamuzi wake basi ingekuwa na masuala ya kuwa na rais sijui nani na nani, na si mwingine isipokuwa ni Esther Waringa, ni Esther Waringa ambaye sikosei, ambaye ni kiongozi shirika la huduma za usimamizi wa umma. Alafu mwingine ambaye tuko naye ni Catherine Omanyo ambaye ni mwenyekiti chama cha harakati za wanawake. Na nitaanza moja moja kwako Elachi, maana mjadala tumeweza kuzungumza kwa kipindi kirefu katika chaguzi ambazo zimeweza kupita. Shida iko wapi?
Tuangalie tume kwanza, tuangalie ya kwamba tulipokuwa Windsor pale, nafikiri tulitengeneza tume hii kwa haraka sana. Nakumbuka masuala mengi yaliibuka na ni mzuri warudie waende waangalie ni masuala yapi walikuwa wakizungumzia. Naona Cheptumo anasema ya kwamba tukuwe na tume iliyo kwa wakati tunakuwa na kazi wanafanya kazi, wakati hamna kazi wanaendelea kufanya kazi zingine zao. Na nakumbuka mimi Mutula Junior na Boni Khalwale tulisitiza sana. Pia ilikuwa kauli ya NASA wakati huo tukiwa Windsor, walitaka sana. So
Kwa hiyo hilo pendekezo lake hata wewe ilikuwa kwa unalikubalia wakati.
ilikuwa alafu tukawaomba ya kwamba wacha tukuwe na tume ili wanafanya kazi mfululizo wawe na tenure, lakini tuangalie pia secretariat tutaifanya vipi, kwa sababu ndio ukiangalia sana sana hao ndio hufanya kazi nyingi, hasa secretariat ndio chombo chenyewe pila kabisa ya hiyo IEBC. Kwa hivyo tunapoanza sasa mazungumzo tena, kwanza tushukuru Mungu wamejiondoa wenyewe. Hiyo ni Mungu anapenda Kenya. Tena wamejiondoa mapema kwa sababu tuko karibu kuanza boundaries. Kwa hivyo wamejiondoa. Kwa hivyo tuna wakati mzuri wa kujipanga vizuri, kuangalia watu wale wanaweza shikilia tume hii. Chairman mwenyewe nitamkosoa kidogo, atanisamee mahali yupo, lakini nitamkosoa. Nitamkosoa kwa masuala mawili. Unapoingia katika tuseme idara yoyote, umepewa uongozi usimamie mahali, huwezi niambia kwa huo muda mdogo utakuwa umesoma mengi. Kwa hivyo ukiwa mtu unayekuja na uongozi unaotaka kubadilisha mahali, utasoma kwanza ile idara. Sasa yeye aliingia idara ikiwa imeenda kabisa, kazi imeshaanza, ilianza miaka miwili kabla hajaingia. Angelimaliza kwanza uchaguzi, akuje sasa aanze maana hawezi niambia kwa hiyo pilka pilka yote atuwaweza kusoma ujue fulani huyu mwenendo wao ni vipi, hao wafanya vipi kazi, kwa sababu mko katika pilka kubwa sana, nchi nzima inawahitaji nyinyi kufanya kazi. Angelingojea kidogo asome hawa secretariat yake. Sasa hii ndio ingekuwa muda mzuri.
Kwa hiyo kama unatilia shaka uongozi wake.
Yes, kabisa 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 kabisa.
Natilia shaka uongozi wake. Daktari Pamela Odhiambo, umeweza kumsikia hapo Beatrice Elachi. Speaker anasema kwamba kwanza lazima tuambiane ukweli kwamba uongozi wa mwenyekiti Wafula Chebukati kuanzia mwanzo haukuanza na kiguu kizuri, ndio maana matokeo yake ndio kama hayo. Nyinyi mlikuwa mstari wa mbele wakati wa nyuma mkitaka makamishna waondoke. Baada ya makamishna wameweza kujiuzulu, mmeridhika na hatua hiyo?
ama hamjaridhika?
Ni kitu cha kuhuzunisha na aibu pia ambayo tumeonyesha kama Wakenya. Kwanza kabisa vile anasema mambo ya kuanzisha kazi kwa Chebukati ilikuwa kwa haraka sana, na hata wakati huo akataka kufanya mageuzi mingi sana, na kila kitu ilionekana inatendeka kwa njia ya haraka haraka. Mtu akiuliza maswali ni kama unawavamia, hakuna mtu anataka kusikia na wajiulize na fulani anasema nini. Kwa hivyo mambo yameenda vile yameenda, na si kitu cha kufurahisha mtu yeyote, hata wao wenyewe. Lakini mimi nafurahia kitu kimoja kwa kujiondolewa kwa hawa viongozi na makamishna hawa, imeonyesha ya kwamba kumekuwa na mambo ambayo hawa watu wamekuwa wakijaribu kufunika na haiwezi kufunikwa tena.
Unamaanisha nini daktari?
Hata wao pia wameshindwa. Hiyo hali ya kufanya kazi pamoja, hiyo hali ya kufanya kazi wanaelewana na wanatupatia ukweli kamili. Kuna vile inaonyesha kumekuwa
Na mgawanyiko katika
na magawanyiko, watu wengine wanaenda upande huu, wengine wanaona hivi, bila kuwasiliana na kuelewana ni nini inafaa kwa watu wa Kenya, kwa sababu hii kazi haikuwa wanajifanyia, wanafanyia wananchi wa Kenya. Kwa hivyo mimi nataka kusema vile speaker anasema hapa, nafikiria Mungu anapenda Kenya. Mungu anataka Wakenya watende haki 24/7 ndio tupate. Hata mimi nikifanya kitu sio kitu ya kuregret, ni kitu ya kuendeleza na mwingine anaweza kuendelea nayo.
Naweza kuendelea nayo. Nitakuleta Sheila. Amesema kwamba nafikiri ni wakati kuweza kushukuru Mungu kwamba Mungu anapenda Kenya. Lakini kauli kama hii ilizungumzwa wakati wa mwenyekiti marehemu Samuel Kivuitu alipokuwa mambo yameenda vibaya. Kauli hiyo ikazungumziwa wakati wa Ahmed Issack Hassan. Kauli hii inazungumziwa wakati wa IEBC. Je, itakuwa wimbo?
Ni mazoea, ni mazoea.
Kimaoni yako?
Na hapa ningependa kusema tutoe kwanza Mungu katika haya mambo. Hii ni mambo ya wanadamu. Wanadamu sisi wa Kenya tumezoea kuacha watu watukosee na tuna accept na move on, yani tunakubali na tunasonga mbele. Sasa mambo ambayo yanafanyika sasa ni kwamba hatupeleki watu tuwaulize maswala, pengine wengine tuwatupe kwa jela. Tunafaa tufanye mambo kama hayo. Sasa kama lazima wasimame mbele ya sheria wajibu maswali kama hiyo 2007, 2013, sasa sahi 2017 bado tunapata mambo, commissioners wanatoka hivi kiaibu.
Tuweke sheria.
Nadhani tunafaa, kuna shida mahali. Na hii shida kama ya 2017 ilianza kitambo sana. Watu walienda barabarani wakakuwa na maandamano, wakakula vitoa machozi sababu ya hawa commissioners. Hawa commissioners wakakataa kutoka, wakakaa pale kichwa ngumu, hata kama Wakenya wanasema hatuwaamini, hatuoni mtathibitisha mambo tunataka mfanye, wakakaa. Sasa ndio hawa wenyewe wamejiuzulu, na mimi sifurahi ati wamejiuzulu waende hivyo. Nadhani nataka vile wamejiuzulu hivi tuwaulize maswali, na haya maswali yasiwe tu nini ilienda mbaya vile, tuulize pia maswali uchaguzi ambao ulifanyika.
Juzi nitakuregesha nyuma tu kwamba juzi katika kamati ile ya masuala ya fedha, kamati ya bunge ilikuwa na kikao na kina James Oswago na kina Ahmed Issack Hassan kwamba bado walikuwa wanajaribu kuweza kupata kauli yao kuhusu na mambo yalivyokuwa wakati wao.
Just, yes. Yes. Yeah.
Je, unadhani kwamba pia waliojiondoa wapitie katika taratibu hiyo?
Ndio wote wamefanya makosa na wote lazima wasimame mbele ya sheria wajibu maswali wote, tusiwaache waende, sababu tukiwaacha waende 2022 ikifika tutapata haya mateso yatatupata tena.
Tarudia kwa nafikiri labda kama nikwambie kwamba kwa kauli ya wengi ni kwamba hawajafanya makosa kiwao, wameondoka kwa sababu hali si shwari, uongozi haujaridhika, na baadaye nitakupa kauli ya wale ambao wameweza kujiondoa, alafu tuangalie kwamba kimtazamo wao ni kwamba hakuna kosa walilofanya kiwao, lakini wewe unasema kwamba wameweza kufanya makosa.
Hao ambao walijiuzulu, haya kwanza hawana nia mzuri, wamejiuzulu sababu Chiloba ametoka na wanataka Chiloba aje.
Naam,
Wakati tulitaka watoke hawakutoka. Sasa wanatoka kwa nia mbaya, wanatoka ndio quorum iende chini, ndio IEBC isonge mbele. Wana nia mbaya sana. Hiyo ni makosa, hiyo ni makosa kubwa, hiyo ni ya kwanza.
wana nia mbaya ndio.
Hawezi tena sema hawajafanya makosa ambapo August 8th kwa koti kubwa walisema hiyo elections ilikuwa mbaya, ikatupwa nje. Hiyo ni kosa, inamaanisha IEBC ilikosa na koti inatupa hiyo Evidence walikosa sana. So wamekosa, wasiseme hawajakosa.
Usijasema hawajakosa. Kimtazamo wake Sheila ni kwamba waliweza kukosa. Esther Waringa, nafikiri kwamba ulisema kwamba wewe hutaki kabisa uchaguzi fanyike nchini Kenya.
Ni kweli sitaki uchaguzi kabisa, manake tukiangalia the trend of electoral process kutoka 1992 tukakuwa na the commission yenye ililetwa na President Moi wakati aliappoint Kivuitu to be the commissioner wa ECK then. Tukitoka ECK tena tukakuja Independent Electoral and Boundaries Commission, IEC by Dr.
IEC.
Hassan. What happened? Now again tuko na commission ya Chebukati. Yale iliyotendeka wakati huo ndio ina wakumba kina Chebukati. Kwa hivyo Rashid, ningependa kusema ya kwamba sio about individuals, sio mtu binafsi, it's about the system. Kama system yenyewe hairuhusu mikakati mizuri ya uchaguzi, then hata tukileta wengine, hata the JLAC committee wakiendelea na maendeleo hiyo wanaleta ya kuleta commissioner wengine on board, itakuwa hivyo hivyo tu. Kwa hivyo ndiposa tumekaa chini na tumeona ya kwamba katika Jamhuri ya Kenya ni mzuri tufikirie Kenya beyond elections, kwa sababu hatuwezi kaa ati kila mwaka nenda nenda rudi. Sasa JLAC itakaa chini tena kuanza kufikiria haya maneno, na tena tunawalipa kama sisi wa Kenya, na saa hiyo tunawalipa hiyo pesa. Angalia barabara za Nairobi hazipitiki. Hiyo pesa ingekuwa inaenda kwa development.
Sasa
Therefore hakuna haja tukae chini kama Wakenya kuanza kufikiria another commission.
tutakuwa na katiba yetu, mfumo wetu ni kwamba lazima tuwe na uchaguzi baada ya miaka 5.
Yes.
Unaposema kwamba hutaki kuwa na masuala ya uchaguzi, utakuwa unajiongoza kwa mfumo gani?
Ni kweli.
Ama unafuata kanuni zipi?
Hapana, thank you.
Na katiba ndio ambayo atakana iheshimiwe mbali na vitabu vitakatifu.
Aha. Yeah. Shukran sana Rashid. Ya kwanza tuseme ya kwamba the law is made for man, not man for the law. Kwa hivyo ni sisi tubadilishe katiba, sio katiba tuinamie. Ikitupeleka kwa shimo tunaendelea kuinamia. Hapana, tunakaa chini tunasema hii kipengele ya katiba haiambatani na sasa vile now the season. Kwa hivyo ni lazima tumabadilisha. Lakini pia ukiangalia kwa katiba yetu, well, I'm not a lawyer, sitaki kusema ya kwamba hii ndio iko, lakini kwa chapter 2 item 2 inasema ya kwamba watu wa Jamhuri ya Kenya, they have a sovereign right kuongozwa through direct governance ama kupitia kwa wanaochaguliwa. Tumekuwa we have been leading on the elected representatives, lakini sasa direct governance, can we think about it? Tufikirie about mfumo wa serikali usio na uchaguzi, Kenya bila uchaguzi, for the sake of
Kenya bila uchaguzi, mjadala mzito sana. Anasema kwamba kimaoni yake shida ambazo zinakumba tume ya uchaguzi kuondolewa ni lazima tuache masuala ya uchaguzi. Wengi ambao wameweza kuzungumza ni kwamba tume hizi za uchaguzi kuna joto kali sana la kisiasa, ndio baadaye mwisho wa kwisha watu wanaamua kuweza kujiuzulu, lakini huwezi kuepuka joto la kisiasa kama uko katika tume ya uchaguzi. Hii inamaanisha nini, Catherine?
Inamaanisha
Aliingiaje? Maana kuanzia mara kwanza ukila kiapo unajua kwamba unaingia katika tume ambayo lazima itakuwa na mitikisiko ya kisiasa. Unaposema kwamba umeondoka kwa sababu kuna pressure, unaijua leo ama ulitakana uijue mapema zaidi?
hawakuelewa uzito wa ile ofisi na walienda kule ni kama walikuwa wanawakilisha mtu fulani. Kuna sauti nyuma yao ambayo inawaambia nenda left ama nenda right, badala ya waangalie wananchi wanatakaje. Kwanza saa hii haitakani hata wakuwa wameresign, itakana wakuwe kwa jela, kwa sababu watu wamekufa, tumerudishwa nyuma. Watu wengi saa hii hata kuanza kuishi tumeshindwa tuanze vipi kwa sababu ya hawa watu. Na wasikuwe wanacheza cheza tu na maisha ya Wakenya wakijua hakuna kitu itatendeka. I think itafika mahali watu kama watu wa IEBC wakichaguliwa, kiapo ile wanapewa inamaanisha mtu akiresign kiholela holela, jinsi hawa watatu wamejifanya juzi, aende jela kwanza. Makosa yalipatikana na saa zile tulitaka watoke walikatalia kwa ofisi.
Acha tusubiri tuone kama walitoa kiholela holela kabla za kuchangia, tuweze kupata mwelekezo wangu anipe kauli yao wakati wanajiuzulu, alafu baadaye nimuulize Catherine kama kimtazamo wake ni kujiuzulu kiholela holela ama alikuwa na sababu za kimsingi.
Given this severe deterioration of confidence in the Commission chair, we find our position as commissioners under his leadership no longer tenable. Consequently, we regret to announce our resignation from the Commission with immediate effect.
Hapo lazima mtu ajitetee kwa sababu hawangetoka tu. Makosa yako, na hatutazidi kufunika makosa tukiongezea makosa kwa makosa. Mimi ningelisema ya kwamba hawa watu wote kwa ofisi Watoke tu. Hakuna kitu wamefanya, wameturudisha nyuma tayari, na hakuna vile wanatulipa, bado wanazidi kuleta drama. Hiyo sio nyumba ya mama yao, hiyo ni ofisi ambayo walikuwa wamebeba maisha ya Wakenya wote, na kitu chochote kingetendeka sahii Kenya ingekuwa Kenya, tungekuwa labda kama huko Palestinian, wale watu pigana kila siku. So mtu kusimama na kuandika vihabari vyake ati anatuambia ati oh, ati haiko tenable anymore. Tuliona kama wananchi kitambo hakuna kitu wanafanya pale, wangetoka huo huo wakati, sio sahihi. Na saa hii wasikuwe free, inatakana wakuwe kwa jela, tumalizane na vile tunataka tumalizane nao, na wakaekae huko kama miaka 5 hivi, ndio wale ambao watachaguliwa tena wapate, yes, wajifunze.
Wajifunze. Jifunze kule. Beatrice Elachi ulikuwa katika majengo ya bunge na alikuwa na nafasi ya kuweza kuunda sheria kimtazamo wake kuhakikisha kwamba wanaokula kiapo katika tume ya uchaguzi wanafanya hii kazi wakijua kwamba wao taifa zima liko mikononi mwao. Anasema kwamba ukiangalia historia ya jinsi mambo yalivyokuwa ni kwamba wanaondoka na wanaishi maisha yao. Je, wakati umefika kuweza kuwa na sheria ambayo itamfanya mtu anapokula kiapo ajue kwamba lazima kuwe kutakuwa kumepitia vitu fulani ndio uweze kujiuzulu, lakini huwezi uamka tu ukasema kwamba mimi najiuzulu katika tume kama kamishna?
No, kuamka nitaamka, hata mimi naweza amua nikiona sipeleki maswala ama maswala yale nataka yafanyike na hayafanyiki, na naona kuna ile value mi nasimamia, isipokuwa pamoja nitatoka. Kila Mkenya ana venye yeye huona vitu. Lakini basi turudi kwa Wakenya. Wajua Wakenya wananishangazanga. Hawa walikuwa barabarani wakitoa Wakenya wengine. Tukasema kama wanasiasa hii hatuguzi. Mmesema wanasiasa wakitoa commissioners wanakuwa wabaya. Tukaamua kupatia Wakenya kanisa. Tuchagulieni watu. Sasa tumerudi pale pale. Kumaanisha Wakenya sisi ni Wakenya. Ni lazima kwanza kama sisi Wakenya tujiulize, mwataka vipi na nchi yenu? Kila siku Mungu atakuwa anashuka tu anawalindia nchi, na siku moja atawawacha, sema hawa atawawacha kama wale wana Israeli alipowaacha miaka 40 wakajiga karanga karanga. Nafikiri tunafaa kufika mahali pia sisi Wakenya sisi ndio uharibu hizi institutions sisi wenyewe, hasa wanasiasa. Wewe unapomuondoa Hassan alikuwa mbaya, sivyo? Lakini ukasahau Chebukati ataingia ya miezi ile tunampatia akufanyie uchaguzi, miezi michache hii atajifunza, hata kujifunza ofisi yenyewe sidhani kama, na ndio maana nilianza hivyo, sidhani kama alikuwa ameelewa ofisi. Hivyo hivyo Catherine anasema ni ukweli, hawakuelewa ya kwamba hii ni ofisi ina siasa. Kama hujui kuibalance vizuri, utajikuta kwa moto, hutaelewa hawa wanasiasa wanaamuka hivyo hivyo. Kanisa haikuelewa wanasiasa huwa wa midomo. Sisi ni watu wa midomo miwili. Leo tutasema hivi, kesho kama haitufai tunageuka, tunafanya upande mwingine, na sisi ndio, na hiyo ndio maisha.
Na kwenda upande mmoja. Na ndiyo maisha yetu.
Kwa hivyo mimi, kwangu mimi, hata wale tunaenda sasa kutafuta
Tutarudia pale pale, tutarudia makosa yale.
kurudia, naona tutarudia tu, lakini tunafaa kujiuliza kitu moja, basi tusiwafanye permanent, manake tunawaharibia pia CV zao. Tuwafanye ndio mtu akiona hawezi, yeye anajiondoa. Hata wakati ule hamna kazi, yeye anajiondoa aende zake. Pia tuwapunguze. India tuko sijui na watu bilioni, commissioners yao sijui ni watu watano ama ni watatu, na wanasimamia uchaguzi na ine. Kwa hivyo pia tunafaa kujiuliza, mwahitaji watu 7, lakini kwa sababu Kenya mna mengi, basi mfikirie pia makabila zenu, kwa sababu mwapenda sana vitu kwa katika ukabila wetu.
Ukabila. Umemzungumzia sana mwenyekiti Wafula Chebukati, Beatrice Elachi, kwamba kimtazamo wako hakuwa kama vile ambavyo Wakenya walistahili awe. Nataka kusikia kauli yake alafu baadaye ujibu kauli yake kabla tuweze kuendelea na mahojiano, maana yake hata aliweza kuzungumza kuhusiana na uongozi katika tume ya IEBC.
Under his leadership, the Commission boardroom has become a venue for peddling money, misinformation, grounds for brewing mistrust, and a space for scrambling for and chasing individual glory. For far too long and way too many times, the Commission chair has failed to be the steady and stable hand that steers the ship in difficult times.
Anamkosoa pia vile vile mwenyekiti Wafula Chebukati, manake ameonesha, amemzungumzia udhaifu wake. Lakini kuna watu wanauliza kwamba wapo Wakenya walikuwa washazungumza kuhusu uongozi wa IEBC, lakini hawa makamishna kuna wakati fulani walisimama na wakasema Chebukati yako sawa. Leo kwa sababu wanataka kuweza kuondoka ndio wanazungumza ubaya wa Wafula Chebukati. Je, wana haki ya kusikizwa hawa ama tuone kwamba katikati yake kuna siasa ambayo imeweza kupitia? Kwa dakika moja kabla niweze kumleta Daktari Pamela Odhiambo.
Sitaki kusema siasa imeingia kwangu mimi, na sitaki kuzungumzia yale yao, maanake sijui kule undani wao. Wajua ukiwa kiongozi utaangaliwa, si wewe unakuja kila wakati kwa runinga. Nitakusikiza masuala yako, mawazo yako, jinsi unavyoongea, unavyomaliza, kesho tutakusikiza. Usipokubali ya kwamba nimekosea kusema glasi hii itaanguka na pengine haijaanguka, kesho nije niseme nilisema itaanguka, lakini kwa sababu haikuanguka, lakini itaanguka, basi nimeanza kukosa. Nikisema jambo liwe libaya vipi, ukiwa kiongozi, nimekosea, nitajitafutia mbinu nzuri ya kuhakikisha nimerudisha meli yangu katika ile uongozi unaofaa. Nikisema la hasha, niwe nimejua nimetenda na ni hivyo nimesema, inabidi nisimame nayo, na nikija kubadilisha, wacha niambie Wakenya nimebadilisha, manake nimeona. Lakini wewe pia ni chairman wa wengi, kwa hivyo sioni venye ilirudi ikawa ni yeye tu, kwa sababu kama chairman kazi yangu tu ni kusikiza wenzangu, vote yangu ni moja. Mara nyingi majority ndio wanachukua nini ile way, eh? Kwangu nitawasikiza wenzangu wakiniambia hapa chairman, na uwe wa kusikiza. Kwangu mimi next chairman wa IEBC ningefaa nione kwanza asiwe mtu amesimamia, ameenda kwa uchaguzi wa 2013, 2017, 2007. Hatutaki, maana wakati huo tumekuwa very polarized. Kwa hivyo kuna wale bado kuna ile roho, nilikuwa ODM niko ODM,
Kuna migawanyiko na misimamo ya kisiasa
nilikuwa Jubilee ni Jubilee. Tunataka mtu yule awe mtu wa Jubilee, awe mtu wa NASA. Akimwangalia huyu mtu anaona kwa kweli huyu mtu naweza mkaribia, tuzungumze na atatusikiza upande wote.
upande wowote.
Kwa hivyo kama ni yule, na msituletee tena hiyo masuala ya kusema
Msituletee lakini nyinyi, maanake nyinyi mlipewa nafasi na mkasema kwamba mlifanya mambo kwa haraka haraka.
si mimi sasa, si mimi nilikataa Rashid, tukiwa Windsor tulikataa kwa haraka, ndio, na kwa vitu hii ya mgawanyiko.
Beatrice Elachi, mlisema kwamba mlifanya mambo kwa haraka haraka. Kwa asilimia fulani Wakenya pia Wakenya wana kila sababu pia wa kuwalaumu, maanake nyinyi mliweza kufanya maamuzi ya haraka ambayo matunda yake ni matokeo kama tunayoona katika
Lakini wakiangalia ripoti yetu, recommendations nyingi, watakuja kuona kweli tulikuwa na upendo wa nchi, na kama wangelifuatilia, kufuatilia tu kidogo, hatungeingia kwa hii shida zote tuko nazo. Kwangu mimi tena, usiwe mtu legal sana. Hiyo vitu ya 15 years legal peke yake, na uelewi siasa, uelewi zile social dynamics zinatokezea katika hii siasa yote. Tunataka sasa wewe chairman uelewe masuala yote ya nchi, na haswa uelewe nchi hii huenda sana na ukabila. Kwa hivyo ukiingiza ukabila wako ndani ya haya na uwe wa mrengo mmoja kule kabila moja, unaona ni mrengo inalalia hivi, basi watu hawatakuamini. Hiyo suspicious commissioner anasema itakuwa kila wakati. Kwa hivyo ni lazima, sijui tutamtoa wapi huyo Mkenya, lakini Wakenya nawaomba, maana mimi nitaondoka Rashid, nafaa niende chumbani sasa, ya kwamba sisi Wakenya wenyewe pia tusijaji sana watu wetu, tukijua vizuri sisi ndio tumeharibu, hasa wanasiasa.
wanasiasa. Na kusema wanasiasa huko ndani ya mabano wanasiasa.
Mimi niko ndani kabisa na niliharibu, na nakubali hiyo, tuliharibu
Uliharibu. Nakubali kwamba uliharibu. Lakini unasema kwamba kuweza kurekebisha lazima tuwe macho zaidi.
kabisa.
Naam, shukran sana Beatrice Elachi kuweza kuzungumza. Nafikiri nimempa nafasi azungumze sana, maana yake mwisho wa kwisha lazima aende akaweze kujenga sheria katika bunge la kaunti ya Nairobi, lakini bado nitakuwa nao Daktari Pamela Odhiambo na mwenzake Catherine Omanyo, Esther Waringa na pia vile Sheila Maonga kuweza kuzungumza masuala ya IEBC. Tulishindwa ECK, tulishindwa IEC, tulishindwa IEBC. Itakuwaje ama wakati umefika tutafute wataalamu kutoka nchi za nje tuwalete watusimamie katika uchaguzi? Mengi baada ya muda usio mrefu.
Shukrani mtazamaji kwa kuendelea kutazama NTV. Sasa tunarejea tena Tena kwa kishindo, manake mada yetu tunaendelea kuizungumzia hapa studioni, mjadala ambao unaongozwa na Rashid Abdalla. Lakini kumbuka pale mwanzoni nilikupa fursa wewe kuchangia katika mtandao wetu ya kijamii Twitter, Facebook @RashidAbdalla, @DanMule, @NTVSasa, na nitasoma maoni mawili hivi kisha tuendelea na mjadala wetu. Kuna huyu hapa ambaye anaitwa Mugolo ambaye anasema wanasiasa ndio wanafanya IEBC kutokuwa na msimamo thabiti. Pia kwa maoni yangu kuna baadhi ya wakuu ambao wanatumia ama wanaitumia kwa manufaa yao wenyewe, wakishapata wanawatema siku yaja. Rashid, wageni wetu watatueleze iwapo ni kweli kuna baadhi ya wanasiasa wanatumia makamishna kisha wakishaingia madarakani wanawatema. Kisha kuna Abdalla Mdambo ambaye anasema ili tuwe na uchaguzi huru na wa haki itabidi tuagize tume ya uchaguzi kutoka nje ya Kenya, kwa sababu mzozo au wizi wa kura umekuwa wa mara kwa mara, kwa sababu viongozi wenyewe ndio wanaanza kulalamika wameibiwa kura na kukosa kuwa na imani na tume ya uchaguzi. Maoni yake Abdalla Mdambo. Mambo mawili pale, Abdalla Mdambo anazungumzia swala la kutokuwa na imani na tume na Wakenya, na wengi wamekuwa wakilalamika kwamba kuna wizi ama kuna udanganyifu katika uchaguzi. Kwa hivyo anapendekeza makamishna wawe ni kutoka nje ya taifa. Ni swala ambalo Rashid ulikuwa umeligusia kabla ya kwenda mapumzikoni, lakini pengine tutapata kutoka kwa wageni wetu tujue wana maoni gani. Je, umefika wakati ambapo Kenya inahitaji makamishna ambao si wa Kenya, ambao ni wataalam pengine kutoka mataifa mengine?
Naam, shukrani sana Daniel Mule. Nafikiri ingekuwa vyema, maanake ukiuliza hilo swali mtandaoni nilikuwa namuona mwakilishi mwanamke wa Migori akitabasamu, Daktari Pamela Odhiambo, unapokuwa na Mkenya anauliza kuhusu maswala ya kwamba wakati umefika, maanake kimtazamo wake ni kama tumeshindwa kuweza kuwa na tume ambayo itakuwa inaweka maslahi ya Mkenya mbele. Ni tume ambayo sana inagawanyika ima kwa misingi ya ushabiki, labda kuingiwa katika masuala ya kisiasa, kwa misingi ya kivyama, uoga na kadhalika. Je, tukubali kwamba hivi sasa tutafute wataalamu kutoka nje kuja kusimamia tu chaguzi zetu, alafu baadaye watuachie taifa letu la Kenya tuliongoze tunavyotaka sisi?
Asante sana Rashid. Mimi sitaki kubali ati tumeshindwa. Mara kadhaa nimekuja kwa hii studio na nimesema kitu kimoja ama miwili. Nimesema hivi, Wakenya inafaa tujue sisi wenyewe wote, makabila zote, tukubaliane kwa kitu kimoja, tukue Wakenya na tuvunje hii msingi ya kikabila. Na nikipewa nafasi ya kufanya kitu nifanye nikijua ninafanyia Wakenya. Kwa mfano Migori kule ninatoka, niko na Wajaluo huko, niko na Wahindi, niko na Oria, niko na Wakisii, niko na Waluhya na a collection of people. Sasa nikikuja hapa bungeni, inafaa nijue ninalinda maslahi ya hawa wote, sio watu wa kijiji changu ama marelatives wangu ama marafiki zangu.
Maslahi ya watu wako, sio kabila lako.
Na
Unakusudia nini? Unakusudia nini kusema kwamba unadhani kwamba tume iliegemea misingi ya kikabila?
ninasema hivi, kile inatuua usingi ya kikabila. Kwa hiyo mambo ya kulaumu wanasiasa, ile siasa tuko naye Kenya haijakoma bado. Tuko na, badala ya kukuwa na political parties, tuko na more of tribal parties, na hii ndio inatuua. Mtu anaonelea kama Pamela amefanya makosa. Tumeona hii mara kadhaa, it's not something new to Kenyans. Pamela amefanya makosa, Pamela amepelekwa mahakamani ama mtu ameraise alarm, alafu Pamela anaamka anasema sisi Wajaluo tunamalizwa, alafu unakuta watu wote wana support. Na hii ndio imekuwa ikituua. Tukiwacha hiyo tabia, tutakuwa na uchaguzi bora, kwa sababu tutakuwa tunaangalia Pamela hakuna ability, Pamela hakuna uwezo ya kutekeleza yale yatasaidia Wakenya. Kitu cha pili, tusilaumu hata kanisa. Nataka kusema hiyo kwa mujibu ya kile dada yetu ameenda alisema.
Beatrice Elachi alivyozungumza spika.
Wakenya wako na haki ya kutafuta kile yule kiongozi ambaye atakuwa akiwa hudumia kwa haki na huru. Na hapo ndio tumekosea, kwa sababu kile imetendeka, kanisa ilipopewa nafasi ya kutafuta Wakenya, ukweli ni kwamba walihoji Wakenya wakaleta uongozini. Sasa ikabadilika kutoka hapo, wanasiasa wao wanalaumu viongozi wakubwa, mapresidents wenye party, wakaanza kutaka kutumia hawa watu kama chombo kuwatekeleza mujibu wao. Na hapo ndio tunaomba, kama mtu amepewa nafasi, je, anaweza kusimama wima kwa haki na ukweli na atende yale yote itaenda Itaweza kusaidia pande huu na pande huu. Hapo ndio tuna fail. Lakini ninaamini kwa hii nchi yetu bado kuna watu ambaye pengine hawajapewa nafasi, ambapo pengine sijui wako wapi, lakini mimi ningependa kuencourage wa Kenya turudi kwa crossroads. Tulipoteza hii wanakenya wapi?
Wapi tulipotea njia?
Wapi tulipoteza hiyo feeling ya wanakenya? Kwa sababu tuliona Wakenya wetu waliungana pamoja wakati wa independence, wakafight pamoja, wakaleta kile tunaita independence. Now mvua ilianza kutunyeshea wapi?
Tutakuja tuzungumzie.
Hapo ndio kuna shida. Alafu mwishowe kabisa, kabla uende ndugu, nataka tuseme hivi, IEBC ili hata kama tunasema hiyo wakati ilikuwa kidogo, nafikiria hata kama ni wakati ni kidogo kiasi gani, kama mtu anaweza kutekeleza mambo ya uchaguzi, uchaguzi ilikuwa imefanywa kwa njia ya kura, kuhesabu tu kura ya mtu na kuona hapa ilienda mbaya, hapa haki haijatendeka, sio kitu yenye inafaa ni ichukue 10 years, lakini kwa sababu uchaguzi ni siku moja. Kile tunasema ni kwamba makamishna wote, hata sio kwa tume ya uchaguzi peke yake, ikuwe judiciary, ikuwe kwa elimu, na let us know that all the constitution inatupatia kama kamishna na tume independence, na hapa pia ndio IEBC ilifail.
Na ndipo tutaweza kumleta Sheila aweze kunambia, maanake tunasema kwamba baada tulikusema kwamba tukaondoa ECK, filosofia ilivyokuja ya IEC, watu walifurahia ile I ya kwanza ambayo inazungumzia kuhusu huru. IEBC pia vile vile kwamba tukaimani kwamba hii ni tume itakuwa huru. Kufikia sasa, kimtazamo wako, tumekuwa na tume huru ya mipaka na uchaguzi nchini Kenya? Hii tunayozungumzia independent, hii ambayo tunaizungumzia, ambayo ameweza kuizungumzia daktari, iko kwa matamshi ama ipo kwa vitendo
Iko kwa matamshi pekee, iko kwa matamshi na hata haiko tu kwa maandishi, ni kwa karatasi wameandika, alafu hiyo karatasi wakachukua wakatupa pale nje, alafu wakaenda kule, vitendo vyao vikaonyesha mambo mengine.
au kwa maandishi?
Na shida ni kwamba hawakutuficha kuanzia mwanzo. Huyu Chebukati na Chiloba walionyesha kwamba wako na sauti nyuma yao, hawakuwa na huru kabisa kabisa. Na hapa dadangu hapa alisema ati kwamba ni uchaguzi, amesema ni uchaguzi system ndio mbaya. Mimi ninaamini hivi, system ni mbaya, watu ni wabaya pia. Hii system haijasimama peke yake, watu ambao hawa commissioners wote ambao tuliwachagua wote, hata huyu Nkatha ambaye alisimama pale akasema Chebukati ana makosa, yeye pia ako kwa nyumba ya glass na hapa anatupa mawe, pia yeye ako na makosa. Wote walikuwa na makosa, wote wakiwa hapo hawakuwa na huru, hakuna mmoja ambaye alikuwa ako na huru hapo. Ndio maana nasema wanafaa waende jela hao wote, sababu wametuchezea sana. Sasa kwa hivyo hii huru, hii independence haipo, lakini hawakutuficha.
Na itapatikana vipi?
Itapatikana kwanza kuchukua hawa watu ambao wamepewa kazi, wameambiwa hii ndio mnafaa mdhibitishe hivi.
Kwa sababu kuna Mkenya anajiuliza kwamba wakati Wafula Chebukati na timu yake walikuwa wanakula kiapo, ni kwamba yeye sheria imemlinda kutosikiza maneno ya mtu, kutoegemea upande fulani.
Yeah. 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 Ndio. Yeah. Aha.
Je, kwa hiyo yeye akisikiza maneno ya mtu, yeye ndo atakuwa ni mfano anaharibu uhuru wa tume.
Ni yeye ni
Kwa hiyo je, ni tulaumu wanaopewa wadhifa wa kusimamia tume ndio wanashindwa kuweza kulinda neno uhuru, ama tulaumu nani?
tunalaumu kwanza, kuna watu wengi hapa ambao tunawalaumu, lakini kila mtu ako na asilimia kidogo kidogo. Sasa kama kwa mfano nitasema wanasiasa ndio pia wameingilia tena hii mambo, wameingilia hapo wakaongelesha huyu, pengine Chiloba akawa anasimamia Ruto, pengine Chebukati sijui anasimamia Raila, sijui anasimamia nani, lakini hawakuwa na huru. Hao wote wakiwa pale walikuwa na watu ambao walikuwa wanasimamia, watu ambao wanasiasa ambao walihakikisha kwamba wanasiasa lazima hii kura iwape ushindi. Hivyo ndio shida, hapo ndio shida ilituanzia. Na hii shida ilikuwa 2007, ilikuwa 2013 na imekuwa 2017. Sasa kama tunataka kulaumu mtu hapa ambaye tutampa asilimia mingi ni hawa commissioners wenyewe, sababu hao ndio walikula kiapo. Sasa tusianze kusema oh, wanasiasa walisema hivi, oh, kanisa ikasema hivi. Mara ya mwisho yeah.
Twazibaje hiyo shida? Labda ni kwa kifupi tu, baada ya kuweza kueleza yale yote, nadhani kwamba kipi kikifanywa, maanake ndio swali letu la leo ni kwamba tunataka kuweza kuona tume ya aina gani.
Kwanza yeah. Yeah.
Kimtazamo wako, bado umesema kwamba kweli kuna baadhi ya makamishna huegemea upande huu labda kwa sababu ya kabila ama kupenda chama, na tutaingiza wengine ambao bado pia wanatoka katika makabila tofauti na bado pia wanapenda vyama tofauti.
Yeah.
Je, tutahakikisha gani
Sasa kwanza tukianza hivyo, kuna mambo mengi tunafaa tufanye tukitaka hii shida tusiwe naye tena. Ya kwanza, hao wote ambao wamekosa watupwe jela ama waende mahakamani. Tukifanya hivyo inamaanisha wale wengine ambao watakuja tena siku nyingine, yes, wengine watakuja watasema he, Hapa nikienda lazima niwe nimejiamini.
tumepitisha ujumbe?
Na ukitaka mtu amejiamini ni huyo mtu ambaye ni patriotic, ndio ataamua kuchukua hiyo kazi, because atajua nikienda na nikose, Chebukati ndio yule amelala jela, Chiloba ndio amelala jela, na tunataka walale huko jela, ndio hao wengine ambao wanakuja watakuja na akili sana. Hiyo ni ya kwanza. Kitu ya pili, pia watu ambao wanahusika kuchagua hawa commissioners pia tuwaangalie. Wengine wanachagua commissioner wenyewe ni wachafu, wenyewe wamekuja wenyewe wanaelekeza mambo ya ukabila wenyewe, yani historia yao si mzuri. Hao pia hakuna vile tuweke wachague hawa watu. If you have no integrity, usije hapo kuchagua mtu wa integrity, sababu hauna hiyo foundation ya kutafuta. So tuangalie vizuri sana wale watu wanachagua. Kitu cha tatu, tukiwa tumechagua hiyo commission na Wakenya ambao wataenda kufanyiwa kazi na hii commission wakatae, wawe hawana amani ama wawe hawana hawa trust hawa commissioners, hawana imani kwa commissioners, commissioners wawe waende nje, wawe wazuri wawe wabaya, bora Wakenya wamesema hatufurahii huyu mtu, sauti ya Kenya ijali.
Una imani. Sauti ya Mkenya pia isikilizwe.
Sasa watoke waende. Na kitu ya nne ningesema, mwenzetu speaker alikuwa amesema ati wawe wasiwe miaka mingi wasikae, wawe tu miaka kidogo, ati tunawaharibia CV. Hakuna cha kuharibia na CV hapa, unajiharibia CV wewe mwenyewe. Sasa kwa hivyo nasema yes, wakuwe na miaka chache ili wawe wasiwe wape watu wengine hiyo opportunity pia kufanya kazi, lakini kama kujaribu CV, wamejaribia CV wenyewe. Ili msiba wa kujitakia, na nataka wawe jela, waende jela.
Umeweza kujaribia si auambiwa pole. Esther Waringa, nafikiri umeweza kusikia kauli za kwamba watu wanatoa mapendekezo yao na kuweza kuendelea mbele. Kuna hoja imeweza kuzungumziwa, yote inajitokeza kwamba mwisho wa kwisha watu wanahofu kwamba kama hatuwezi kupiga vita ukabila nchini Kenya na kuweza kutofautisha siasa za vyama na uwajibikaji katika nafasi za uongozi, basi shida haiwezi ondoka.
Ni kweli. Ni kweli. Sisi kama Jamhuri ya Kenya tunakaa, tunakula, tunavaa, tunaishi siasa, na ni wakati wa kusema no, Kenya cannot continue like this. Kwa hivyo ni lazima twende tutafute the root cause of all the problems Kenya inapitia. Kama IEBC tuseme ya kwamba hata tukijaribu, tulijaribu na Kivuitu. We thought Hassan was the best angel, tukamleta on board with his commission. Tukaleta sasa Chebukati and the team on board. Sasa tena tumewatupa nje kwa sababu it is all political competition. Na ndipo sasa tunasema ya kwamba ndiposa Jamhuri ya Kenya ipate kuendelea, ni lazima sasa tuseme siasa kando. You know, there's time, kunafika wakati una stamp your authority as a nation. Tukitaka Kenya iendelee mbele sasa, ni lazima sasa tumalize siasa. Na tutamaliza siasa namna gani? Tutamaliza siasa, I always envy, nikiangalia kama Dubai. Dubai ni desert, na hiyo country vitu mingi katika Jamhuri ya Kenya vinatoka Dubai, yet ni desert, kwa sababu wanafikiria development 24/7. Lakini Kenya tunafikiria siasa 24/7. Sasa tumetoka uchaguzi, tuna mambo ya IEBC na bado tumeanza kujipanga 2022. Saa ile watu wanakufa Baringo kwa sababu ya njaa, watu wanakufa Turkana kwa sababu ya njaa. Sasa nasema hivi bwana Rashid, nasema tukae chini kama jamhuri. Tuseme ya kwamba hatuwezi kaa tukishikilia mfumo ambao unatuendelea na kutupeleka chini. Wakati wa Kivuitu tukaenda chini, wakati wa Hassan tukaenda chini, then kwa wakati wa Chebukati now we are almost flat. Do we keep on holding on the same system? No. Ndiposa tunasema ya kwamba tukiangalia maendeleo ya jamhuri na tuweze kukaa chini, hata wale wako bunge, wale wako Senate, the executive, the judiciary, tuweze kufikiria about public service system of governance, ya kwamba wizara za Jamhuri ya Kenya bila uchaguzi zichukue maendeleo ya jamhuri. Na niseme ya kwamba Rashid, yeah, na niseme ya kwamba yes, it's all right.
Zinachaguliwa na nani hizo wizara? Manake na pole pole Esther, manake kuweza kuelimisha Wakenya unaposema kwamba kuna wizara, ili tumpate anayesimamia wizara anachaguliwa vipi?
Yes. Yes. Thank you very much. When the president, aha,
Kwa sababu huwezi kukwepa uchaguzi wakati wataka nchi iongozwe kwa wizara, manake lazima Wakenya washirikishwe, na katika mfumo wa kushirikishwa utaleta labda pengine watu wafanyiwe mahojiano, alafu Wakenya waamue.
ni kweli. Aha.
Kuamua pia vile vile kwa njia moja ama nyingine, ule ni uchaguzi.
Yeah. Ni kweli. Rashid, niseme ya kwamba wakati nilikuwa studio last time it was about president alikuwa analeta ministers wake on board, na nilikuuliza swali moja. Jamhuri imetulia president akileta ministers on board ama there is political competition? Hakuna. President anakaa chini, ana appoint ministers wake pole pole, you know?
Unajua kwa sababu gani Esther? Unajua kwa sababu gani watu wametulia? Kwa sababu tayari anayechagua ashachaguliwa na Wakenya.
Yes.
Sio kama umeelewa kwamba anayechagua ambaye ni rais, baada ya kuchaguliwa na Wakenya, Yeye ndiye ameweza kupewa sheria kwa nguvu kwa mujibu wa sheria kuweza kuchagua.
Aha.
Kwa hiyo uchaguzi ulifanyika kumpa yeye nguvu baada ya wananchi kumchagua, kuchagua baraza la mawaziri.
Yeah.
Kwa hiyo yule ambaye atakuwa anachagua baraza la mawaziri kwa mfumo wako atakuwa amechaguliwa na kina nani?
Thank you very much. Tunasema ya kwamba wakati wote kuma where there is a will, there is always a way. Therefore, kama public service governance, kutakuwa na kamati ile inaitwa governing council na itakuwa inafanya kitu tunaita check and balances and also vetting the people who will come on board. Sasa tuseme ya kwamba rais atakuwa nani? Kama rais wa public service governance, unajua kama vile tuko na Dr. Mwangi mwenye ameongoza Equity mpaka ikafika, it is now influencing the African continent in terms of banking. Sasa tuseme ya kwamba Mr. Mwangi hakuchaguliwa, ni kweli? Hakuchaguliwa, lakini kupitia merit and qualifications.
Lakini kuna bodi inakaa, Esther, kuna bodi ambazo na bodi zikikaa,
Okay, tuseme bodi imekaa, ni kweli? Rashid, unataka kuwa president wa public service governance, ndio? Sasa tuseme hivi, bodi imekaa inaitwa governing council, naomba kusikizwa. Bodi inakaa chini inaitwa governing council.
Bodi ambayo imechaguliwa na watu, bodi ambayo lazima ichaguliwe na watu.
Governing council, sorry? Sio lazima tuende uchaguzi ndio bado. I mean, how do we constitute commissions? Must we go through elections to constitute commissions? It depends on qualifications and merit. Yeah? Sasa kama wewe Rashid unataka kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya kupitia public service system of governance, you submit your qualifications. Bodi hiyo itakaa chini, itakuvet, itakuangalia. There is always a will, there is always a way out. Kwa hivyo sitaki kusema ya kwamba hatutakuwa na njia, na pia tukikaa chini, of course tutakuwa na
Nafurahi sana, asante sana, na nimefurahi sana kusema kwamba hatuwezi kosa njia mojawapo ya kuweza kuunda.
hatuwezi kosa.
Lakini kwa mtazamo wake Esther, si leo si jana si juzi, anashikilia kwamba mfumo tulionao wa uongozi ndio umeweza kutupeleka ili taifa letu msituni zaidi, na tunazidi kuweza kuingia msituni. Wakati umefika turudi katika njia na tuache mfumo wa uongozi. Umekuwa ukizungumza kuanzia mwanzo kwamba anasema kwamba mngefurahi wewe na mwenzako Sheila na kwamba mnafurahi kuweza kuona wale watu ambao wameweza kujiuzulu kwamba kidogo wamefika katika kingo za mahakama kizimbani na kuweza kueleza kwa nini. Hii hatua ya kwamba hivi sasa tunapozungumza ni kwamba mwenyekiti Wafula Chebukati ulinzi wake umeweza kuondolewa, unadhani ni hatua mojawapo ya kuweza kutafuta haki?
Kwanza kabisa nataka kupiga reverse kidogo.
Naam.
Roselyn Akombe kuna kitu alikuwa anajaribu kusema, lakini tukafunikwa funikwa macho. Chenye najua kuna maji mengi chini ya daraja ambayo kitumbua kitaingia mchanga. Nikitazama jinsi hata hawa watatu walivyo resign, naona kuna kitu wanaharibu. Mara mingi sana kama kuna kitu mbele ambacho chatengenezwa, kinapikwa, chaja na mtu fulani mahali hapendi, ghasia hutokea. Ndio sasa Wakenya wasahau ile njia tulikuwa tunafuata, wachanganyikiwe mahali. Mi naona kuna shida, labda ni referendum mtu hataki, labda kuna kitu, lakini watatu kuamka tu asubuhi na kuresign kwa pamoja, hiyo ilinionyesha red flag, iko shida pale.
Kwa hiyo uamini kabisa maamuzi aweza kuchukua.
Siamini kuna kitu pale, na hii ni Kenya. Na pia ninasema ukitaka kushika mwizi, tuma mwizi. Hapo awali nimesikia oh, labda tuchukue watu wa kutoka ng'ambo waje watusaidie kwa uchaguzi. Haitawezekana. Roselyn Akombe amefanya kazi, ameishi na hao watu wa ng'ambo, anafuata kauli fulani, na mtu wa ng'ambo haezi kaa mahali kuna corruption, kuna bribery, kuna vitu. Hata sasa nditaribika zaidi. Naona ndio tukomae kabisa kisiasa na tutoke from crawling, tusimame na tutembee, tuzidi tu kuchapana humuhumu, tukikosoleana humuhumu na tukipeleka wengine kwa jela waserve kama example, na wenye wanafuata wataangalia kile kilitendeka kwa wengine na watafanya kazi. Chenye ambacho naona Wakenya wengi ukosa ni wanakimbilia ofisi ambayo hawaelewi kabisa ni nini inatakana pale. Tunataka watu ambao kutoka kwa roho yao wametizamia ile ofisi, wameomba wapate nafasi na wameiprepare kwa akili, so that hata akipewa 2 weeks to perform tayari amepeana the X factor na amepeana the A grade, hapana D plus and E with the excuses. Ukichukua ofisi yoyote, hata we Rashid, ukija hapa siku yako ya kwanza hukusema wacha nisisome maneno mengine, editor ataelewa au mkubwa wangu ataelewa, kwa sababu ndio leo siku yangu ya kwanza. So mi naona chairman wetu huyu Chebukati na hao wengine ambao wamekuwa na yeye, kuna shida, na kuna watu ambao hawaoni how heavy this is, kama Chiloba. Chiloba amecheza sana na watu, hata hao wengine wanacheza tu na watu, hawajali kwa sababu wanajua kuna mtu amewazunguka. Na
Mtu ameweza kuwazunguka, mtu yupi?
Si hii ni Kenya tu. Sitaji jina la mtu, lakini nasema tu ukweli. Kuna wale wamezungukwa, watatu labda wamezungukwa na mtu fulani, na wanne wamezungukwa na mtu fulani, na ndio unaona kuvutana kuvutana.
Kwa kuna mpasuko wa kisiasa hapo.
Yeah, hata kwa nyumba baba na mama kama wapatani, kuna watoto wataenda na mami, mami ako right, na wengine watasema naenda na daddy. Alafu hapo usipochunga familia inabomoka na inabomoka na inazidi kubomoka. So yes.
Inaweza kubomoka. Kuna viongozi wameweza kuzungumza, daktari.
Rashid, kuongeza tu nusu dakika.
Namna kwa
Kuna kitu amesema hapo. Hii mambo ya kufikiria watu watatoka nje kukuja kutusaidia kwa nchi yetu, mimi nataka itupiliwe mbali sana kabisa. Kwa hii uchaguzi tuliona tulikuwa na international observers. Mara ya kwanza walituambia matope. Mambo yalipoendelea wakaanza kusema mambo mengine. Kwa hivyo mimi najua Wakenya tukue kama mama ameshika mimba.
tumea
Mimba ni yetu, mtoto pia atakuwa yetu, tusikie uchungu wetu na tufanye the right thing.
tuseme kitu, maana kwa ufupi anasema hapa Daktari Pamela Adhiambo kwamba tumeweza kuyavulia nguo sharti tuyaoge. Kama tumeyavulia nguo sharti tuyaoge, lakini kuna viongozi wameweza kutoa maoni yao baada ya makamishna watatu kuweza kujiuzuru. Tusikie kauli zao alafu tuendelee na mahojiano yetu.
And I want to join the Kenyans who are saying IEBC should be disbanded. They should be scrubbed, let them go home. They should be disbanded and have clean another body. And if they want, let them tell us everything which went wrong, maybe if they know. So that when we are going to the next elections, we could be home and dry with other challenges that we faced last time.
We need to discuss this issue and perhaps consider a number of issues, including whether we should have these commissioners, full-time, or they should actually serve part-time.
It would have even been better if we insisted on restructuring the secretariat. Now, fortunately for us, we are at a perfect time, perfect moment. We are just 1 year from election, and so we still have enough time. We can restructure the secretariat, we can restructure the commission, we can restructure the entire electoral process in this country.
Naam, na labda pengine kauli ile ya mwisho nataka kuweza kuichangia kwa dakika moja kabla tuende mapumzikoni, kwa sekunde kadhaa tu, kwamba unaambie ndio alau nadhani kwamba tupige msasa tume iliyosalia ama tuweze kusafisha. Kimaoni yako tunapiga msasa ama tunasafisha? Utumie maneno mawili kabla tuende mapumzikoni.
Waende kabisa.
Tusafishe.
Wasafisha. Na wacha niseme kitu kimoja.
Utakuja uje uelezee kwa kirefu Sheila Maonga baada ya muda usio mrefu.
Haya, kwa kirefu.
Anasema kwa maoni yake haitakani tupige msasa, tusafishe kabisa, tulete watu wengine. Je, unakubaliana na hilo? Kumbuka una fursa kuzungumza nasi @Rashid Abdalla, Daniel Mule. Baada ya muda usio mrefu nitakuwa napitia maoni yako katika kipindi cha NTVSasa. Naam, kwa kweli taifa zima lina maswali mengi sana kuhusiana na yale ambayo yanaendelea katika tume ya IEBC. Kwa kifupi ni kwamba kuweza kujiuzulu kwa makamishna kumeweza kuibua mjadala mkubwa sana kwa safari yetu ya Kenya ya mwaka 2022, na kwa baadhi imeweza kuibua maswali kuhusiana na yaliyofanyika katika uchaguzi ambao umeweza kupita. Kuna mengi ambayo yameweza kufanyika, lakini Wakenya wana kila sababu ya kuweza kuungana pamoja na kuweza kupata suluhisho wakati wanazungumza kwa sauti moja. Lakini tukienda mapumzikoni, Sheila Maonga ambaye ni katibu mkuu wa chama cha Wakenya wanaoishi ughaibuni amesema kwamba hakubaliani na hoja kwamba tunaweza kuokoa tume hii ya IEBC chini ya mwenyekiti Wafula Chebukati licha kwamba makamishna wengine wameweza kuondoka. Kimtazamo wake ni kwamba wakati umefika tusafishe nyumba alafu tuweze kuitengeza upya. Kumbuka ilisafishwa wakati wa nyuma tukatengeza upya, kumbe ilikuwa hatujatengeza. Tukisafisha tena tunakuwa na uhakika gani kama hii nyumba hivi sasa haitaanguka tena? Sheila.
Kwanza tunafaa tujue kwamba kusafisha si kitu kibaya. Tusafishe hata mara 100, bora nyumba yetu iwe safi. Tusianza kusafisha katikati tuseme, oh, tumeshasafisha jana tukasafisha juzi, leo tusisafishe. Hapana. Nyumba isafishwe mpaka siku ile nyumba itang'ara. So tusianze kuchoka kusafisha, hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, kwa nini ninasema Chebukati lazima aende? Kabla tufanye uchaguzi wa pili, hiyo wa mwezi wa 10 tarehe 26, Chebukati alienda kwa media na akasema yeye na IEBC hawako tayari kufanya uchaguzi wa pili. Yeye mwenyewe akasema hayuko tayari. Akasimama pale mbele ya television na radio akasema hivi. Hapo kama angekuwa ni mtu ambaye ako na nia mzuri kwa nchi yetu, hapo ndio angejiuzulu mwenyewe. Ukishasimama unasema mimi siwezi hii kazi, nyumba yangu haiko tayari, ofisi yangu haiko tayari, usemi na unaendelea tena kukaa pale. Mwenyewe angetoka saa hiyo.
Sasa ndio huyu hapa, tuko hapa sasa tunaongea atoke asitoke. Anafaa atoke, ajiondoe sababu ameanguka na ameangusha nchi na yeye. Kitu cha pili. Kitu cha tatu, sababu tunasafisha na nyumba yetu inaendelea kuwa chafu ni sababu hatusafishi mahali pote. Tunasafisha tu kitu ambacho tunaleta uchafu. Ni kama tuko na nyumba yetu na nyumba yetu nje kuna vumbi. Hatutoi ile vumbi nje. Tunasafisha tu kundani na madirisha yapo wazi, milango yako wazi, vumbi inaendelea kuingia. Sasa kwa hivyo inafaa tena tuangalie ambapo kama mwenzangu vile alisema tunafaa tuangalie ni wapi mvua ilianza kutunyeshea. Naamini kwamba watu ambao wanachagua hawa watu, hawa wenyewe hawana nia safi, mikono yao si safi. Wanachagua watu wakiwa na nia, huyu anipe mimi ushindi.
Lakini kusema kwamba wanaochagua na nia safi itakuwa ni mtihani, maanake baada ya majina kuweza kutolewa mwisho kisha anapelekwa kina Daktari Pamela ambao wako katika bunge, mwisho kisha ndo wanaamua wao wanapitisha, halafu baadaye anapelekewa rais, anakwenda kuweza kuidhinisha, kumaanisha kwamba bado kupitia viongozi ambao tumewachagua sisi kama Wakenya, wananchi wanawakilishwa na viongozi katika majengo ya bunge.
Yeah. Yeah. Hapana, kwanza hao viongozi sikubali kwamba tunawachagua. Tuanzie hapo. IEBC imetupa viongozi ambao hatukuwachagua. Tuanzie hapo. Sababu IEBC tunaongea sababu wanaanguka wenyewe, wenyewe wanajiuzulu kwamba wanasema ambapo hiyo kazi yao, ofisi yao haikuwa na mambo mazuri.
Kwa hiyo unasema kwamba kina Pamela hapa asilimia kubwa wengi wao hawakuchaguliwa.
Pamela mwenyewe angekuwa hapa ningemwambia mwenyewe alisema walikuja na ripoti na hiyo ripoti ikatupiliwa nje na wakakuwa sawa naye. Sasa walikuwa wanapeana nini ripoti ambayo usiona mwenyewe alisema hapa, kwanza alisema anakubali kupewa hiyo blame. Alisema hivyo kitambo aende. So kwa hivyo wana makosa.
Beatrice Elachi,
Hao pia ni wanajela pia. Jela inawangoja. Kitu ya kwanza. Kitu ya pili, ndio watu wasikosee na wanatuambia niliwakosea, samahani, nisamee. Wasimame mahakamani, wapewe mambo ambayo wanafaa wapate.
nafasi ya kujitetea.
Ya kujitetea, kitu ya kwanza. Na kama wamekubali walifanya makosa, waweke ndani. Kitu ya kwanza. Kitu cha pili, Pamela hapa alisema kwamba walikuwa Windsor na huko Windsor wakapitisha mambo fulani na haya mambo yakatupiliwa nje. Betty, sorry, akasema aya speaker akasema na haya mambo yakatupiliwa nje.
Beatrice Elachi,
Na yalitupiliwa nje na hao bado wakakaa kwa ofisini vizuri, mambo yao yametupiliwa nje, tunapewa mambo ambayo hawakuthibitisha wenyewe, hawakupitisha. Sasa hao pia jela inawangoja na tena inaonyesha kwamba hawa wa viongozi wetu hawatutakii mema.
takuja huko tuweze kuangalia kama kuna sheria ambayo tayari inaweza kuwapeleka huko kuweza kuuliza, maana yake najua kwamba kuna kamati nyingi ambazo zitaundwa ili kuweza kuuliza maswali.
Yeah.
Mfumo wako kwa hivi sasa haufanyi kazi. Mfumo wako kwa hivi sasa kwa Kenya haujaanza kufanya kazi.
Mfumo wangu.
Tuzungumzie ule mfumo uliopo, kimaoni yako suluhisho ni lipi?
Okay. Hata kama nitazungumzia juu ya yes.
Manake wako uko pembeni, wako uko pembeni, tuzungumze ule ambao upo katika nchi yetu ya Kenya ambao umeweza kuwafanya
Okay, ni kweli tuko na mfumo wa kidemokrasia na tuko na IEBC yenye sasa iko na changamoto sasa.
na
Ningependa kusema ya kwamba number one, tusasafisha nyumba ni kweli, lakini unaposafisha nyumba ni lazima ufikirie, ndio nimeshafisha, nimetoa dust na kila kitu, lakini what is the next thing for me to do? Ni kitu gani mpya nitaleta ndio nyumba isikuwe chafu vile ilikuwa? Lakini wakati mwingine tukisafisha pahali and then the old ways of doing things, the same things ndio unarudisha, basi itakuwa kurudia kurudia.
maisha yetu ya kawaida ni yale yale,
Basi hata tukileta makomishna wengine, na pia jiulize Bwana Rashid, ni kina nani watachagua hawa macommissioners? Unaona JLAC right now, it is composed of who? Political representatives. Right now IEBC iko vile iliyopo sasa kwa sababu ya political competition. No one can convince me otherwise. Sisi Jubilee tunataka hivi, sisi ODM tunataka hivi kwa IEBC, sisi Wiper kwa IEBC tunataka hivi. Actually, to a great extent unaweza kuta Chebukati na timu yake na kina Chiloba hawana makosa. Makosa inatoka from external political forces, very mighty and powerful, that has shaken the whole commission.
lakini yeye kwa nguvu zake za kazi ana kila sababu ya kukataa hiyo mivutano. Maanake sio kwamba ukivutwa lazima ukubali, kama sheria inakulinda kama mwenyekiti na umeweza kuthamini kiapo chako, una kila sababu ya kuweza kutulia.
Ndio. Aha. Kwa hivyo wangesimama imara, lakini they always say that when there is a godfather, kukiwa na mtu juu yako mwenye ako na nguvu kukushinda, wakati mwingine kama sisi wa Kenya ukipewa 2-3 million, you bow. Unaona, that's the problem.
That's the problem. Amesema kwa pia vile vile kwamba ufisadi na hongo na nini wakati mwingine pia inafanya Mkenya kuwa mnyonge.
Thank you. Yes.
Kiongozi wa wengi bungeni alikuwa mwepesi wa kuweza kutoa maoni yake kuhusiana na hili, labda kauli yake kwa vyama kabisa tuweze kuipata, alafu baadaye nimpe nafasi Catherine Omanyo aweze kuchanganua kauli yake. Aden Duale.
There are a number of questions I asked myself, and I'm sure people ask themselves is, 3 commissioners resigned. And from what I have read in the media, that is not enough justification for resigning. Now, what I am taking to the House Business Committee Is a failure on the part of Parliament that we should have had the legal regime in case of a vacancy.
Okay.
Today we have two crises. I mean, we have a crisis, we don't have the law. The other crisis is that the commission has no quorum.
Naam, ameweza kukubali kwamba kuna udhaifu na mara mbili kwamba kabisa hakuna sheria ambayo itaweza kunusuru hili. Pili, hivi sasa waliopo IEBC hawawezi kufanya maamuzi yote, maanake idadi ya kufanya maamuzi haiwezi kutimia, maanake wengi wameweza kuondoka.
Ni ukweli kwa sababu hakuna quorum. Kama hakuna quorum, hata Chebukati hawezi fanya chochote kama chairman. Na Aden saa zingine sijui, simuelewi kabisa. Asubuhi anaweza cheka na wewe, lakini jinsi anavyocheka na jinsi anavyokusalimia haipatani. So anaweza kuwa anasema ukweli, kweli tuko kwa crisis, but labda tena anajua crisis nani anaitengeneza, kwa sababu yuko ndani. Ukiwa ndani ya nyumba, ukiwa kwa serikali,
Hayuko kwa IEBC.
lakini yuko serikalini, so lazima wawe wanajua kitu fulani pale. Si amini kabisa ya kwamba ako innocent, ajui kitu ambacho kimeendelea pale. Somehow hao watu watatu kuresign, jinsi nimesema, kuna kitu ambacho
Catherine, nimeweza kukusoma mapema sana kama mwenyekiti wa chama cha Rakazana kwamba kivyo vyote vile unaamini kwamba wanasiasa wanajua zaidi mchezo unaochezwa hapa katika
au jua hata kabla haijatendeka wanajua. So hata wakiresign, hiyo sio surprise, because hata ukiwa surprised
kina daktari. Sasa kina Daktari Pamela ndio nawazungumzia kwamba lazima hata kwa asilimia kidogo anajua kinachoendelea katika IEBC.
na anajua kabisa, na ni ile tu kusema mapema, juu saa zingine yeye huongea vitu mapema. So mimi naona hii crisis ni Kenyans sisi ndio tumejitwika hii. Ile wakati tulikuwa tunasema watu watoke ofisi, hatungewacha, kumbe wangetoka tu, kwa sababu hata Roselyn Akombe aliposema mimi napuliza firimbi nimejitoa, iko shida, na pia Chebukati akasema iko shida. Huo ndio wakati tungesema tu basi hata uchaguzi usitendeke, wangeairisha uchaguzi kuliko saa hii kuona hizi drama ambazo wanafanya. Inaleta tu sasa ukweli ya kwamba Roselyn Akombe alisema ukweli. Hawakukuwa tayari, kulikuwa na shida, walikuwa wamegawanyika pale. So kwa huo mgawanyiko tayari tunaona watatu wanasema usipoleta fulani, asiporudishwa hata sisi tutaki. Ukienda pale kufanya kazi ulienda kama an individual, na ukipeana kiapo ulipeana kama an individual. Hamkupeana watatu ndio muamke asubuhi tena watatu ati mna resign watatu. Iko shida. Na ndio nasema Kenya ikitaka kusonga mbele, watu vile wamechukulia ofisi kuu kama ya IEBC kama kalongolongo. Unajua nikiwa mdogo nilikuwa nacheza vitu vitu kalongolongo. Wamechukulia hiyo ofisi hivyo, na ndio unaona wanaamka asubuhi na kutangaza ile wanatangaza bila kufikiria zaidi. Mkenya halisi, Wanjiku na Naliaka ambao ninasimamia, watanichukulia vipi? Na kama siwezi hii kazi, mbona singesema mapema nikajitoa mapema? Nimetumia pesa ya Wanjiku, nimeharibu haribu wakati wake, nimefanya Wanjiku hata akiuza mboga pale kwa sokoni hakuna wanunuzi juu hakuna pesa. Badili ya ajifikiririe hivyo, anaamuka tu na madoli kwa mkono yake ati tumeresign, tumeenda. Sisi tunataka accountability, watakuwa held responsible whether wapende or not. Na mimi kama Catherine nakimbia kotini na washtaki. Lazima mimi ni Mkenya, wanielezee vizuri, wasimame mahakamani, nikuwe convinced ati wajani West.
Kwa hiyo wewe unachukua jukumu la kwenda mahakamani kutaka uwajibikaji.
Mimi kama Catherine, yes, mimi ni katibu mkuu wa wanawake ambao wanaingia kwa siasa, na hatutaki tukue kwa siasa kwa kupakapaka watu matope. Tunataka leaders, viongozi ambao watakuja baada ya hii kalongolongo wawe serious, wakuwe watu ambao wanafikiriria Wakenya kwanza, na wakuwe servants not bosses. But chenye tunaona hapa IEBC officials hao wote ni maboss, na kila mtu ni manager, kila mtu ni director pale, na anaweza fanya chenye anataka. Unajua mimi husema hata kama kiongozi wangu ama chairman wangu ni mjinga, ni chairman. Na akisema kitu fikiria mara mbili, rudi polepole, mwambie chairman, hapa ulianguka na kukosoa. Lakini kuamka tu na kuongeaongea hakuna heshima hapo. Jinsi nimeona body language, hawaheshimu Chebukati. Kuna mtu ambaye wanaheshimu na ndio wanasikiza.
Sio Chebukati.
Sio anasikiza. Catherine Omanyo anaweka vitu vile vilivyo, anasema kwamba kweli pale kuna mengi ameweza kufunikwa, na amesema kwamba anakwenda mahakamani yeye mwenyewe kutaka uwajibikaji na watu wajibu maswali, sio tu kuweza kuondoka na maisha yaende sambamba. Lakini pia vile vile ametupa changamoto kwamba hawa viongozi wetu ambao wengine wamezungumza, wengine hawajazungumza, si kwamba hawajui kitu, hata kama hawajui zaidi, lakini kwa uchache wanaufahamu. Daktari, wewe ni kiongozi na hii kauli lazima nikuje kwako. Nyinyi mnajua, lakini mnaviringa wa Kenya ama ni vipi?
Sio saa yote ndugu, ukweli ni kwamba pengine wengine wanajua, lakini naweza kukubaliana na Catherine kwa njia moja. Saa zingine mambo ya kisiasa, kama mtu anaona mbele kuna kitu ambaye pengine sana sana wenye wako na mamlaka zaidi ya wengine, wakiona kama kuna danger hapo mbele, wanaweza kuvuruga vitu hapa ndio. And Kenyans are very good. Unajua mara nyingi kitu inatendeka ambayo ina wadhuru sana, alafu kila mtu analilia, alafu mtu anatokea na mambo, attention yao imepinduliwa. Lakini kwa hii mimi ni kiongozi mmoja wao wa parliamentarians, nataka kuambia sijui kile kinaendelea na ni ukweli.
Na kuna swali lingine pia ningependa, kuna swali lingine mbali na hilo, ameuliza maswali mawili ningependa uyajibu.
Kurudia hapa, yes.
Umesema la kwanza kwamba hujui, la pili amesema kwamba haiwezi kuwa ni kwamba ni sadfa ama coincidence kwamba haya yanafanyika wakati kuna kitandawili cha kura ya maamuzi ambacho kinazungumziwa na Wakenya. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hilo?
It is unfortunate. Ndio nasema, nilianza kusema uliponisikia vizuri, nilisema kitu kama kitu ni hiki ni kitu cha aibu na ya kuhuzunisha, kwa sababu hatujui ni kwa nini inatendeka saa hii. Hiyo ni swali iko kwa fikira ya kila mtu, kwa sababu hii mambo ya kamishna ya Chebukati imeangaziwa kiasi. Kama sisi wana wa ODM na NASA, unajua kile tumekuwa tukisema hii wakati wote, sifai nirudie, lakini hawa watu wamekuwa wakisema tuko sawa, tuko sawa, tuko sawa, tunaendelea. Sasa wakati hii mambo ya referendum sijui inaongeleshwa, alafu watu wanasema he, mkibunga hapa vitu vita chombo kitaenda mrama, unaona? Kwa hivyo mtu anaweza kufikiria hivyo, lakini na mimi nataka kusema hivi, kulingana na mimi, hata hii mambo ya nilisema Mungu amependa Kenya, sio kwa sababu I think that statement pia hii ilikuwa misinterpreted. Hiyo sio kumaanisha that mwenye anatenda makosa kwa Wakenya anafaa aende scot free. To me, hii ni chanzo, nafasi nzuri sana ya judiciary wetu kuchukua hatua. Hawa watu wanafaa wasaidie kwa investigation zaidi, ndio tujue ukweli wa mambo IEBC imekuwaje, because mchezo yenyewe ni mchezo. These very people, when people have been complaining, tunakuwa tukilalamika hii na hii na hii, wamekuwa wakisema mambo yako sawa, lakini nataka pia niseme hivi, chairman, kama hao watu wanalalamika ati anakaa mtu sasa hana
Uongozi wake wa kutiliwa shaka.
mwelekeo na msimamo, yenyewe ameonyesha hiyo mara kadhaa na si kitu nzuri.
Naam.
Unajua, kama ukiwa uongozini, the buck stops with you. Kama ni blame, take it. Kama ni credit, take it. Hiyo ndio kiini cha uongozi, ndio tunakuwa na chairman. Na hata kama kuna mambo yenyewe pia ni vizuri kujadiliana na timu yako. Huwezi kaa tu unaamuka unafanya maamuzi alafu unawaambia wengine ni hivi.
Nafanya maamuzi yako,
Hiyo pia sio uongozi bora. Kwa hivyo mimi naomba Wanakenya wote, na hiki ni funzo vizuri sana kwetu. Mimi nataka niseme hivi, juzi tumeona Jaji Maraga akijaribu kusimamia ground yake kulingana na law, na mmeona hiyo fire ameenda through, lakini bado angali anasema kama ni sheria nitafuata. Ukweli ni kwamba uliweka saini kuniappoint baada ya hiyo kukaguana, lakini nitalinda sheria. Mimi ningeomba makamishna wetu wote, kama inawezekana, hata kama nimekuwa appointed na president, wakati kuna kitu kinatendeka ambao hailingani na sheria yenye ilikupeleka kwa ofisi, hebu sema no.
asimamie sheria.
Na Chebukati angejiokoa wakati mambo yalikuwa yanaendelea mbaya, akatambua yenyewe hii uchaguzi yangu hatuwezi endelea nao, hiki na hiki haiendelei vizuri, angejiokoa hapo. Lakini kama alivumilia, Basi aamuke na awaambie Wakenya ni nini mbaya IEBC.
Tutasubiri, maanake wanasema kwamba mvumilivu hula mbivu, labda kuna matunda huko mbele ya safari. Kwa dakika moja kumalizia tu, maanake muda unasi, Sheila.
Okay.
Ni kwamba pia vile vile kumbuka wakati IEBC haina idadi kamili ya kufanya maamuzi ya makora tunayozungumza ni kwamba bado Wakenya pia wanasubiri kuweza kuona zoezi la Wakenya kuweza kuhesabiwa, ile census ambayo ni muhimu sana katika uongozi wa nchi yetu ya Kenya na maendeleo na ugavi wa rasilimali na kadhalika. Je, inamaanisha nini kwa nchi yetu ya Kenya wakati hivi sasa wao kwa mujibu wa sheria hawawezi kuliandaa zoezi lile?
Inamaanisha kwamba tunapoteza muda, lakini Kenya tumekuwa sasa nchi ambayo tunapenda kupoteza muda. Kama ukiona hizi strikes zinafanyika kila mara, tunapoteza muda. Nchi yetu ni kama inabomoka. Sasa kama hii census inafaa ifanyike na sasa tumeanza kuwa na hii quorum haiko, hivi ndio maana watu wanafaa wapelekwe wajibu mashtaka, waulize kweli hii ilikuwa wakati mzuri kufanya haya mambo yote, kwenda kujiuzulu. Lazima tuulize hayo maswali, sababu kitu kinafanyika sasa ni Wakenya wote wanaenda kulipa kwa makosa, wanaenda kulipa sana kwa makosa ambayo si yao, si ya yao.
Wanagharamika kwa makosa ambayo sio yao.
Ndio maana watu lazima walipe mambo ambayo wafanya hivi sana.
Shukran sana.
Wanatupotezea muda na hivyo wanatupotezea nchi.
Naam, Sheila Amaonga ambaye ni katibu wa chama cha Wakenya wanaoishi ughaibuni, shukran sana kwa kuja. Daktari Pamela Odhiambo, mwakilishi mwanamke Migori, alafu pia vile vile tumekuwa na Beatrice Elachi ametoka mapema, Catherine Omanyo ambaye amesema anakwenda mahakamani, ambaye ni mwenyekiti chama cha harakati za wanawake, na Esther Waringa ambaye ni kiongozi shirika la huduma za usimamizi wa umma. Katika sheria moja ya uchezaji soka ni kwamba wakati mnashambuliwa na wewe ndio beki, una nafasi mbili, ima uweze kuondoa mpira, lakini kumbuka ukiondoa ukipatikana na yule mshambulizi huenda ukafungwa. Ndio maana wengi wanaambiwa heri lawama kuliko fedhea. Utoe nje watu wapige kona, lakini umewekewa goli. Nafikiri ndivyo ilivyo katika masuala ya siasa. Wengi wanasiasa wanachukulia kwamba heri lawama kuliko fedhea. Je, kauli hii inasaidia Kenya ama inazidi kupeleka Kenya mahali pabaya? Sio kauli yangu. Naitwa Rashid Abdalla, kwa niaba ya Daniel Mule naomba uniweke mahali pema mwali.